Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Shule ya Sekondari Sekou Toure imepokea jumla ya shilingi bilioni 1,112,225,626 kwa awamu tatu tofauti kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu kutoka serikali kuu.
Hawa watoto walioko leo kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, maana yake miaka 4 iliyopita wasingesoma hapa, wangetembea kilomita 6 anazosema Mheshimiwa Diwani kwenda kutafuta elimu ya sekondari. Leo wanasoma hapa. Kwamba kauli mbiu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee, kweli kazi inaendelea kwa vitendo na wote mmeona hapa kazi.
Katika hiki cha miaka 3. Kwa hiyo ina maana tunatoa miaka 60. Samia ameshika kwa miaka mingapi? Mitatu. Tumeanza awamu ya kwanza, mwaka wa kwanza tumejenga shule 17 za sekondari. Tunamaliza zile 17, akatuongeza shule nyingine 9. Ngapi hizo? 26 eh? Hizo 9 ninazokuambia hela zake zimejaa kwenye akaunti, ndio ujenzi umeanza. Hatujafika popote, tumeletewa shule za amali 7. Ngapi hizo? 17 ongeza 9 ongeza 7. 31 eh? 30 ngapi? 33.
Mnara huu umetusaidia sana. Eneo hili linazungukwa na vijiji vingi kwenye kata yetu pamoja na kata ya jirani, lakini muda wote kabla ya mnara huu tulikuwa tupati kabisa mawasiliano.
Mradi huu ulikuwa unatoa huduma ya teknolojia ya 2G ulipokamilika, lakini kuanzia jana umekuwa upgraded na umeanza kutoa huduma ya 4G.
Leo wananchi wanaweza kuwasiliana mmoja mmoja. Leo una bidhaa zako, una mazao yako, una mifugo yako, unaweza ukapiga picha ya ng'ombe wako ukamtumia mteja kokote aliko.
Utekelezaji wa mradi umeanza tarehe 16 mwezi wa 5 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 11 2024. Utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 60.
Sasa wananchi wa manispaa ya Singida nao watakuwa wameingia kwenye makazi ama aina ya maisha ambayo wananchi wa miji yote mikubwa duniani wanaishi, kwamba wana eneo la ku dispose maji taka, na hii ndio utunzaji halisi wa mazingira.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.